Pride.
Wanawake kwa maana ya huu mtandao wa polisi wanawake pale DPA, tunaamini kabisa hawa ni binadamu kama sisi. Swala ni kwamba tu wamekinzana na sheria ya nchi, ndiyo maana wako hapa, lakini tunatambua ubinadamu wao, tunatambua umuhimu wao kwenye jamii. Wameacha watoto kule majumbani, kwa hiyo sisi tuko pamoja nao, pamoja na kwamba tarehe 22 mwezi wa pili tulifika mahala hapa kwa ajili ya kutoa elimu ya ukatili. Kiukweli kama binadamu waliona kama polisi ndio sosi hasa ya wao kuwepo hapa, lakini baadaye tuliwaelimisha wakajua, wakakubali. Mwisho wa siku wakasikiliza yale ambayo tuliwaletea, tukaondoka wakiwa wameshukuru sana. Tukaona si vibaya sasa tuje basi na hizi zawadi kama kuunganika na wao katika hiki kidogo. Hivyo basi kwa uratibu huo tumeweza kuhamasisha wanafunzi walioko pale chuoni kwa ngazi ya assistant inspector na jiozi, lakini pia wakufunzi walioko pale chini ya usimamizi wa Afande Sakapu Dr. Mambosasa ambaye akiwa kama mlezi wa hili dawati la polisi wanawake, tulishirikiana kwa pamoja kuchanga pesa kwa ajili ya manunuzi ya haya mahitaji ambayo tunayaona hapa mbele kuja kuwasaidia hawa wafungwa wanawake.
Ninayo imani kubwa sana kutokana na tukio kama hili. Kimsingi ni watu wachache au makundi machache yanayotokana na taasisi za majeshi wanaojitokeza moja kwa moja na kuja kuwaona hawa ambao kimsingi inaonekana yani wameikosea sana jamii na kama jamii inakuwa imewatenga, lakini nyinyi siku ya leo mmewakumbuka. Tunawashukuru sana na tunashukuru sana pia kwa kuwaletea haya mahitaji ambayo kimsingi kwa upande wa watu wanawake ndio mahitaji yao makubwa, zikiwemo taulo za kike, lakini mmeleta sabuni za kufulia hizi za unga, na eneo letu linajulikana kwamba linayo maji ya chumvi, hivyo wanapofua nguo zao kwa kutumia sabuni za unga zinafanya nguo zao zitakate, waendelee kuwa wasafi, afya zao ziimarike, wakiendelea kusubiri hatima zao za mashauri yaliyoko katika mahakama mbalimbali.
Tuko hapa na wanafunzi wenzetu. Nia kubwa ya kuja mahali hapa kwanza ni kuwakumbuka wanawake wenzetu ambao tunajua wapo katika mazingira ambayo sio mazuri kwa sasa hivi kutokana na changamoto mbalimbali, lakini tunatambua hata katika mazingira hayo magumu tuko hapa kwa ajili ya kuwatia moyo, pamoja na kuwapa moyo, lakini kuwahamasisha kwamba wao bado wanaweza kuwa sehemu ya mabadiliko makubwa kwenye hii nchi siku za usoni. Kwa hiyo tunawatia moyo, lakini wasikate tamaa, na kama jamii kubwa na sisi kama askari tunatambua mchango wao na umuhimu wao katika jamii yetu. Kwa hiyo wasijione kama tumewatenga, wasijione kama jamii imewatenga, wajue hata katika mazingira magumu tuko pamoja nao, tunawaombea, tunawatia moyo na tunawasisitiza kwamba hata watakapotoka hapa bado jamii inawahitaji kwa ajili ya kujenga taifa lao.
Kwa hiyo mimi niwapongezeni sana. Narudia tena kwamba hili ni jambo jema sana. Wale watu wako pale kisheria, lakini swala la kuendelea kuishi ni wajibu wa kila Mtanzania kumwezesha mwenzake kuishi vizuri. Na msaada huu unaweza mkauona mdogo, lakini si mdogo. Dhamira ndio inapimwa, nia njema ndio inayobeba uzito wa hili mnalolifanya. Kwa hiyo niwapongezeni sana na msiishie hapo. Siku nyingine tena mkiona kuna kundi lingine ambalo mnaweza kuwaza kulifikia, basi mfanye hivyo.